Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Tuliona mkutano ya ODM kule Mombasa wakisherehekea miaka 20, na mimi ninashukuru sana wale watu waliorganize hiyo mkutano, wakaweka Mombasa, wakaweka pale Mama Ngina. Mimi nataka kuambia akina Edwin Sifuna, akina nani hawa Orengo, mlifanya mzuri mkaitana wale watu walianzisha ODM na wale waliingia. Sasa saa hii mlikuwa mnaitana hiyo mkutano ili muambiane goodbye, chama imekufa. Na mimi nashukuru sana, maana William alikuwa hapo, niliona Musalia Mudavadi alikuwa hapo, Oparanya alikuwa hapo. Hiyo chama ya ODM ishakufa na haiwezi fufuka tena. Na mimi niliambia watu, wakati Raila Odinga alikata roho, ODM pia ilikata roho hivyo hivyo. Wakati baba aliyekwa chini ya mchanga, pia ODM tuliweka chini ya mchanga. Watu wasikuja hapa kutusumbua. Nimeona Winnie anabweka anabweka anasema oh, ati ODM haikutengenezwa kwa pilo, ODM haikutengenezwa kwa kitanda. Mimi ninajua hizo vitu unarifaa wapi, unarifaa kwa huyu mama wa Homa Bay, lakini nataka kuambia Winnie, wewe una protect ODM sababu ODM ni chama ya familia yenyu, na ninajua utaki pesa ambayo iko kwa hiyo ODM watu wakule, una protect mali yenyu na which is good. Wewe chukua ODM pelekea Mama Ida, mkae nayo huko. ODM tulishamalizana nayo na hakuna siku tena itafufuka. Nataka kuambia James Orengo, wewe unasimama ukisema ati ODM ni chama ya maandamano. Watu wangapi walikufa kwa hiyo ODM mpaka sasa hawajai kompensetiwa? Wacha nikwambie Orengo, hata wewe umezeeka, kwenda nyumbani. Hata huyo Orengo pia yeye miaka yenye ako nayo sasa anakula bonus. Wacha kusumbua watu, wewe enda nyumbani ama tukuletee chang'aa ukunywange huko. Saa hii chama ya ODM, na nataka kuambia Edwin Sifuna, Oparanya, Caleb Amisi, msiangalie nyuma, torokeni kwa hiyo chama mapema. Hiyo chama saa hii Joho ataenda na kipande yake, Orengo aende na kipande yake, chama ishakufa. So mimi naambia hawa watoto wetu ambao wako ODM, akina Osotsi, tafuteni George Natembeya, muungane. Sisi watu wa Western tuamke kisiasa. Chama ambaye imekuwa ikidhulumu watu wa Western Region ni hii chama ya ODM. Vile tunaongea na nyinyi, huyu Opiyo Wandayi ameallocate 1.7 billion ya stima kule Nyanza through chama ya ODM. Sisi kule Western allocate nini? Ndio naambia Osotsi, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, George Natembeya ako pande hiyo, endeni muungane na yeye. Raundi hii pia sisi jamii ya Western tuongoze hawa majamaa wa Nyanza. Mimi siwadanganyi. So nataka kuambia watu ambao bado ati wako na roho na ODM, ati oh, spirit ya baba bado itatembea na ODM. Wapi? Sasa spirit ya baba iko mbinguni, haiko hapa duniani. Na vile baba alizikwa, alizikwa na ODM. So wacheni kutembea kwa kitu hakuna. Ford Kenya, wakati Ford Kenya Jaramogi alikufa, Ford Kenya ilikufa hivyo. Wakati KANU Moi alikufa, KANU ikakufa hivyo. ODM vile Raila alikufa, ODM ishakufa. Siwadanganyi, mwanze kutafuta mavyama nyumba zingine muingie. Na huku chama yetu ni DAP iko na George Natembeya. Mkikuja mkuje na adabu. Na hiyo chama si ya maandamano. So msijaribu kukuja huku kwetu ati mnakuja kutafuta ati chama ya Waluhya wapelekwe kwa barabara. Sisi tunaenda kwa ndani ya serikali na George Natembeya ndiye atatupeleka kwa hiyo serikali. So wewe Winnie, nataka kukwambia Wewe ukisimama ukibweka, wewe bado wewe msichana kwanza. Winnie kwanza hana bwana. Sijui kwa nini wanaruhusu huyo msichana anaongea. Huyo msichana aende atafute bwana ndiye akuja aanze kuongea maneno ya siasa. Ole, wewe Winnie, wewe oleka. Wacha wewe, unajua vile pilo inatengenezwangwa kwa kitanda wewe. Unajua vile kitanda inatandikwanga, unakuja ukisimamia watu tunasema ODM haikutengenezwa kwa pilo. Wewe unajua hata pilo vile inakaa. Wewe unajua hata mwanaume anaweka wapi kichwa na mwanamke anaweka wapi kichwa. Wewe bwana wewe, heshimu watu. Kama ODM unaona ni chama ya familia yenyu, ambie mama yako mchukue hiyo chama kwenda nayo. Kwani chama ya ODM ndio mnakuja kusumbulia watu wanayo hapa? Niniambie Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ni Secretary General, lakini hawezi saini pesa. Imagine. Hawezi, hajapewa ruhusa ya kusaini pesa. Wanaita Anyang' Nyong'o ndio asaini pesa. Huyu Edwin Sifuna ni kumbavu ya mtu huyu sana. Wewe, mimi naambia wafuasi wote wa ODM. ODM ilikufa, tafuteni chama ingine ya kuenda, haitaifufuka mpaka Yesu arudi. So msidanganywe na akina Orengo ati sijui chama ya maandamano. Hiyo maandamano labda ende utafute huko mbinguni. Labda huko ndio maandamano itakuwa. Na huko saa hii mahali baba yako huko mbinguni. Saa hii ameonana na Jaramogi baba yake. Ameonana na Wamalwa. Ameonana na Nyachae. Sasa kule mbinguni labda Chae labda huko mbinguni ndio wanaulizana ODM vile inakufa. Na ODM ishakufa. Hata baba huko akiwa huko mbinguni anajua wajinga wanaendelea kupiga piga hapa kelele, na mimi niko mbinguni nimestarehe, niko sawa, sina shida, watu wanapambana ati na ODM. Mimi niko na ODM mbinguni. So mimi nataka kuambia watu wa ODM, msahau chama ya ODM, mkuje huku kwa DAP, mwingine aingie Jubilee, mwingine mpotee. Kuja hapa kutusumbua na chama ya ODM. Potea kila mkawanyike kabisa. Na mimi nataka hiyo chama igawanyike kabisa. Hakutakuwa tena na maandamano Kenya hii. Kama na Orengo, kama unataka maandamano, unatengeneza chama ya maandamano. Orengo ndio ite mtoto wako, mpeleke maandamano, apigwe risasi huko. Na mimi nikipata Orengo mtoto wako kwa barabara, na Jojo natembea mtengeneze hiyo serikali, tamumimina huyo mtoto risasi, utashangaa wewe. Ati maandamano, mimi nafanya chama ilizaliwa na maandamano. Nani alikwambia kila mtu anataka kufanya maandamano Kenya hii? Sisi tumesema Winnie Odinga, chukua chama ya baba yako kwenda nayo. Mimi hata nashukuru Mungu hiyo chama ikufa, sababu sikani ilikufa iko hakuna. Ford Kenya silikufa. Ford Kenya ndio ilikuwa chama ya nguvu kabisa, zilikufa hakuna. Sasa ODM ni ya Mwenyezi Mungu, hiyo chama ikufe kabisa kabisa kabisa. Na mimi nataka kuambia akina na bye bye Luwele hulanga papa Luwele ODM Luwele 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 hulanga papa Luwele Luwele Nyasaye akulinde. ODM tumeshazika, asanteni.